Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa halukum?
Alhamdulillah, kaifa anta Sheikh?
Alhamdulillahi ala ma yuram.
Tafadhal.
Naam, shukran. Na waheshimiwa wapendwa, wapenzi wa Allah tabaraka wa taala, wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wapenzi wa kitabu chake Qur'ani takatifu, wapenzi wa Waislamu, wapenzi wa ummati wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, karibuni tena waheshimiwa wapendwa. Leo tunalo darasa lile lile la kutembelea watu wema na kuwasahibiana nao, kufuatana nao, kushirikiana nao, kwa sababu watu wema watakupeleka kwenye mema tu. Watu wema watakusikilizisha habari njema. Watu wema watakusaidia kujizoeza kusema maneno mema na kutenda maneno mema na kufikiri vizuri na kunuia moyo wako kuusafisha. Unakuwa kila mara unanuia vizuri. Kwa hiyo kiwiliwili chako chote kitakuwa kitakatifu, kwa sababu wewe utakuwa umejitahidi kuwafuata watu wema, na wema utakuwa pamoja na wewe. Kila anayefuata wema, basi wema humkimbilia. Wewe ukipiga hatua moja, wao wanakuja wanakukimbilia. Na wewe ukishaupokea ule wema katika moyo wako, jua kwamba fikra zako zitakuwa zimenyooka, masikio yako hayatovumilia kusikia uovu, macho yako hayatovumilia kuangalia uovu, mkono wako utakuwa ukitenda jambo unatenda jema, mguu wako ukienda mahala hauendi ila mahala pema. Ukifikia hapo ukajigundua kwamba umejaaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kisha ukafanya juhudi. Unajua Allah amesema katika aya fulani, anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, walladhina jahadu fina lanahdiyanahum subulana wa inna Allaha la ma'al muhsinin, wale waliojitahidi juhudi kwa ajili ya kwenda kwa Allah, kuwa karibu na Allah, kuwa karibu na watu wema, watu wa Allah, basi anasema tutawaongoza njia zetu. Unajua kuna siratul mustaqim ni njia moja, lakini ule Uislamu kuanzia kwenye shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kisha sala tano kwa wakati, kwa udhu, kwa sharti zake, Kisha sadaka ile ya zaka kwa mwenye uwezo, kisha siamu ya Ramadhani vizuri, kisha hija. Hivi vyote hivi, hizi ibada zote ndio ile kauli ya Allah alisema, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumswalie Mtume Muhammad. Allah yeye jalla jalalu, jina lake tu Allah ni utukufu umejaa katika jina lake. Ndio maana wakati mwingine watu hawasomi kusema Allah tabaraka wa taala, Allah hivi. Ukisema tu Allah, sifa zote, majina yote matakatifu yamebeba jina la Allah jalla jalalu. Kwa hiyo hadhi za Allah, heshima za Allah, utukufu wa Allah hauhitaji kutajwa tajwa, lakini kitaja ni bora. Allah akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie hao wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi. Hii akachora Mtume sallallahu alaihi wasallam mstari kwenye ardhi, masahaba wamemzunguka, anamwambia munanisikia ninavyosema? Angalieni mstari huu ninavyouchora, ni mmoja tu, umenyoka. Hii ndiyo siratul mustaqima, ihdina siratul mustaqima ya hapa ulimwenguni, yani zile nguzo za Uislamu vizuri tayari mshakuwa kwenye siratul mustaqim. Ifuateni, wala msifuati vinjia njia vingi vya kushoto kulia, hivyo vitawaleteeni kuepuka hii siratul mustaqima, alafu baadaye mtapotea. Sawa? Sasa hapa sisi tunasomeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, vipi tutanusurika na fitna za uhai wa hapa ardhini, na vipi tutanusurika na moto wa jahannam siku ya hisabu, na vipi tutakutana na Mtume Muhammad sallama na mtume na manabii na masahaba na wacha Mungu wote huko peponi. Ndio Mtume Yusuf alayhi salatu wasalam katika dua yake ndefu ameanza huko, alafu mwisho wa dua akamwambia Allah, tawafani musliman wa alhiqni bisalihin. Maneno mawili tu. Ya kwanza yote ilikuwa ni wema, anataja wema Allah aliyomtendea. Na wewe usiwi unauchukua wema, fadhila, starehe za Allah jalla jalalu za halali alizokujalia umekwisha kuzimaliza, pengine na zile unazozitenda ukazipuuzia katika dua zako. Sijui naeleweka hapo? Chukua mema yako yote uliyoyatimiza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sawa uliwatendea waja au viumbe au kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, masjidi, sijui nini, vitu vyote vitu, kisha vitumie katika dua zako. Kama hujatenda vitu muhimu katika maisha yako ya kiimani, utakavyoviweza, utakavyovitumia wakati wa shida, au kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa maombi yako na dua zako, jua kwamba bado dua zako zitakuwa na matatizo kufika vizuri. So wacha Mungu wengi walikuwa wanatenda matendo makubwa makubwa ili waweze kupata ngazi ya kupandia wakati wanambembeleza Allah subhanahu wa ta'ala. Mlango unaitwa babu ziarati au ziaratu ahli alkhairi. Tumezungumza ni mlango wa 44, la mlango wa 45. Sawa? Basi kwa hiyo ndio kabla sijaingia katika hadithi zinazotoa Tusubiri, tunalazimika. Maana yake mlango kuwazuru ahlul khair. Kama unacho kitabu, kama hujapewa basi muombe Ustadh Kudra kufanyie kopi, labda pale tumefikia, kwa sababu tumeshasoma 300 na kwa hiyo kuwazuru wa ahli wa khairi na kukaa nao na kusubiriana au kusuhubiana nao na kuwapenda, yani watu wa khairi. Tayib, kwa hiyo hii ni nasaha yangu ya mwanzo, na inshallah nitakuwa nairudia kwa sababu Waislamu wengi wanapumbazika. Hili ni jambo la muhimu sana. Sasa leo tunataka kuzungumzia hadithi ya 365, nambari 365 na 64, sawa, 64. Naam, ustadhi anaambiwa atume linki. Tunaanza, wabillahi tawfiki, tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala aturahisishie ulimi uwe mwepesi, uzungumze yaliyo fasaha wazi, yale yanayofahamika, na atujalie fahamu ya haya tunayoyafikisha. Na nyinyi vile vile Allah kujalieni vifua vipana, nyoyo zenye imani zinazohifadhi, na ndimi na matendo yanayotia katika uhai mafunzo matukufu kama haya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: تنكح المرأة لأربع: لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. متفق عليه. Hii hadithi mashuhuri sana katika wale wanaoshiriki sherehe za ndoa, mashuhuri kabisa. Yani hadithi inampangia kijana wa Kiislamu, mwanamume mvulana anayetaka kuchagua mwanamke mwema, sio tu kujichagulia hapa, hapana. Na kama hujui kuchagua, basi wewe kama upo hapa kijana hujaoa, unanisikia, hebu waombe wazee wa ulama wako, jirani yako hapo, wakusaidie kufahamu hadithi hii. Abu Huraira radhiallahu anhu anasema, alisema Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alituambia hivi, sifa mashuhuri, sio zote hapa, Mtume sallallahu alayhi wasallam alileta nne tu, lakini hizi nne ndiyo misingi ya sifa zingine zote kwa wanawake. Sifa ya kwanza, tunkahu almar'atu li arba'in, kila mwanamke atakapoolewa kapata mchumba, anaolewa sasa, hebu chunguzeni au muulizeni yule kijana muoaji, bwana, ni kipi kimekuridhisha kwa huyu binti au huyu mama? Atasema moja katika hizi sifa nne. Kwanza, limaliha, kwa utajiri wake, mama bosi, pengine binti ya bosi, mali. Walihasabiha, pengine ni princess huyu, binti mfalme. Naam, nikimpata yule binti mimi nitakuwa tajiri kabisa, nitaingia katika ikulu ya mfalme na kadhalika. Naye anavishwa midali nyingi nyingi, nguo za ki prince, Na amekuwa prince, maanake anayeoa princess amekuwa prince. Sawa? Ikiwa katika kabila tukufu kama mnavyojua huko nyuma kulikuwa Makuraishi, pengine na leo sijui katika baadhi ya mila za watu fulani fulani wangali wana yale ya kwamba sisi bani fulani, sisi tumbo fulani, sisi hivi. Lakini wakati ule ilikuwa wanajisifia sana kama kabila la Kikoreshi mfano na mengine. Tatu, walijamaliha, au kwa urembo wake, uzuri wake. Na hapa tusitafuti, nisikilizeni vizuri hapa, uzuri wa mwanamke, hii ni siri kubwa sana. Ar-Rasul sallallahu huzungumza ibara kubwa kubwa, maneno mazito mazito, alafu sisi tutayachambua. Ndio ilikuwa kazi ya maulama, masahaba na wale waliokuja baada ya masahaba, wanafunzi wao na kadhalika. Unasikia maulama wakubwa, maulama wakubwa manake nini? Ilikuwa wakina Imam Shafi'i hawalali usingizi hivi hivi bwana, hasa akipata aya au hadithi ambayo inahitaji kazi, uchambuzi, ufafanuzi. Imam Shafi'i Allah alimjalia kabisa kichwa kikubwa kweli, fahamu, kifua kipana. Hadi siku moja amekwenda kumtembelea mwanafunzi wake Ahmad bin Hanbali radhiyallahu anhuma wote. Usiku kaingia, Imamu Ahmad akaleta chakula, wakala, akala sana, yani si kawaida yake, akala kweli kweli akashiba. Sasa binti wa Imamu Ahmad bin Hanbali rahimahullahu taala anamcheki mzee, mbona mgeni huyu anakula sana huyu? Unajua nyumba za wacha Mungu wakati mwingine Allah anazijalia watoto wacha Mungu wenye akili, wenye macho, wenye busara, adabu na ufuatiliaji wa mambo kusudi na wao wajue. Kisha binti yule akaona huyu si mtu wa kawaida, mimi sitolala, nitakuwa nachungana naye usiku nione usiku atafanya nini huyu mgeni ambaye baba anamwona anahangaika, anasumbuka, anamhudumia, anamshughulikia kila kizuri, lahmi nzuri, mkate mzuri, matunda, yani vinywaji. Baba. Yule mtu mwanamke akasema mimi nitalala nafichama fichama tu nimchunguze huyu mzee. Mzee gani huyu? Anamtisha babangu bwana, baba imamu, imamu mtu mkubwa bwana. Yule binti akachunguza akaona mzee yule ameswali alfajiri lakini bila kutawadha. Raha sio? Muombe Allah watoto wema, eh? Semeni amin. Semeni amin. Mbona sijaona amin hapa? Watoto wema, lazima kusema amin. Kwa sababu ukizaa mtoto mwema bwana, moyo wako unastarehe hata kama utakuwa maskini wa mali, wa vyeo, wa nini, kwa sababu ni damu yako, mnofu wako, mifupa yako imeongoka bana. Kuna watu watukufu huku nyuma waliharibikiwa na watoto, nao ni mitume na manabii. Kwa hiyo ukifaulu jitahidi kabisa, yani kule kufaulu kuendelee. Amina. Basi baada ya yote, mtoto yule binti akamfata baba yake, baba, mbona mgeni wako huyu haeleweki? Ha?
Kwani umeona nini binti yangu? Mimi nimeona kwanza amekula kabisa sana, yani si kama tunavyozoea watu wenyewe. Halafu tena akasali bila udhu. Itawezekanaje mtu aswali alfajiri bila kutawadha? Imamu akaambia, binti yangu wewe, hayo uliyoyaona ni wewe ndio umeyachunguza, nenda mwenyewe ukamuulize yule, mimi si thubutu. Binti akaenda akamuuliza mzee, ya imam, mimi nimeona kadha kadha kadha, unasemaje? Akaambia, ama kula sana mpaka nikashiba, nina imani kwamba baba yako hawezi kunilisha haramu. Kwa chakula chake, vinywaji vyake, kila kitu hapa kwenu ni halali. Sasa mimi nikipata watu kama hawa wenye kudili na halali, najua dua zangu zitapanda, sitopata matatizo katika dua zangu, zitapokelewa na Allah. Ndio maana nilikula sana nipate baraka za chakula chake, lakini sio kula mpaka wakufagie, yani mpaka ushindwe kupumua. Yani kawaida watu wacha Mungu huwa wanakula katika hali za kutafuta tu kuua njaa, apate nguvu za ibada na mambo mengine, sio kushiba na nini mpaka watu wanashindwa kulala. Akasema nimekula sana kwa maana hiyo. Pili, uliponiona nimeswali tu bila kutawadha, ni kweli mimi usiku sikulala, nilikuwa nafikiria baadhi ya majibu katika aya mbalimbali na hadithi mbalimbali, nikakosa usingizi kwa sababu hiyo, ndio maana sikulala. Na mtu kama hakulala hakutenguka udhu, basi anasali bila kutawadha. Asante sana. Sasa hebu fikiria nasabu ya huyu mtoto mwanamke, kama wewe ungempata, kama vile Umar bin Khattab radhiallahu anhu alisikia mtoto mwanamke anamwambia mama yake, hatuna haki ya kuongeza maji katika maziwa tupate maziwa mengi ya uongo. Mama yake akasema, sasa mwanangu, kama Umar bin Khattab radhiallahu anhu hatuoni tunafanya hivyo. Akamwambia, kama Umar hakuoni, je, Allah haoni? Kumbe Umar radhiallahu anhu yuko nyuma ya ukuta huko anasikia mjadala wa mama na binti yake. Si usiku alikuwa anapita pita kujua raia wamelalaje, watu wametulia vipi katika manyumba yao. Asubuhi akaitisha mmoja katika vijana wake, njoo twende, kuna nyumba lazima huyu binti umuoe. Hebu uzuri, hebu sikia uzuri uliomfanya Umar radhiallahu anhu, eh? Sio wa macho, wa pua, wa nini. Hii tu kauli ilimfanya Umar radhiallahu anhu ampeleke mwanae mmoja, nenda oa hapa. Na ule uzuri wa neno ukikutana na uzuri wa tabia, uzuri wa fikra na kila kitu, basi uzuri wa mwili unakuja automatically, yani bila kuangalia pua, sijui miguu, sijui mrefu mfupi nini. Haya kwa wacha Mungu haya hayatumiki haya, ijapokuwa mwanadamu anapenda kila kile kilichokuwa kizuri, kila mwanadamu huyo. Huu ni ukweli ulivyo. Sasa akasema lijamaliha. Ya tatu ni kwamba mwanamke huchaguliwa akaolewa kwa uzuri wake. Nimetoa mfano mmoja, lakini mifano ni mingi. Kwa hiyo uzuri wa mwanamke wajua mwanamume, sio nyinyi mkae mnaangalia angalia, hey, kawa mwanamke yule wa namna ile. Yaani, sio yenu, sio yetu, sio ya wanadamu, hayo hayamhusu mtu. Hey, uzuri wake aujua mwenyewe. Kuna wanawake wangapi wamependa wanamume ambao pengine watu wengine wasema, mwanamume gani yule? Kumbe yule mwanamke kamsoma vizuri yule mwanamume, akampendea uzuri wa aina fulani, akiongea anaongea vizuri.
Unajua kauli nzuri ilimtoa nyoka pangoni. Nyoka hagongi mtu mwenye kauli nzuri. Kwa hiyo mwingine uzuri wake ni namna ya kuvaa, hupenda kutafuta mavazi ya kumridhisha mwenzake, japokuwa watu wengine kama sisi wanaume wapuuzi wapuuzi tu, unapiga tu jinsi yako na unatoka. Sio hivyo. Akikustop mlangoni, stop kweli. Mume wangu hutoki hivyo, au mke wangu hapana hivyo, vaa hivi kwa sababu mimi ninapenda hivi, napenda hivi. Kuna wengine wanapenda jiko akikaanga nini, safi sana. Kwa hiyo tusithubutu kufikiri kwamba eti uzuri unaotajwa hapa ni wa ngozi. Wakina dada zangu wengine, wageni zangu, acheni kujichubua chubua, hamtopendwa kwa hayo. Tena anayejichubua akifikia miaka ya fulani hivi, vile vitu vya kupaka usoni vinakataa, kwa sababu ngozi imezeheka. Sasa ile alipojichubua yeye akaweka akatafuta rangi yake mwenyewe sio kwa ile Allah alimruzuku, basi uzuri unaharibika wa uso wa ngozi, ngozi zinakataa, unakuta wengine mabaka na nini, sio vizuri. Hata wanja haukamati wala rangi ya mdomo haikubali, hata akiweka zile ule unga wanaorushia usoni ule siku hizi haukamati. Lakini yule aliyezeeka na ngozi yake safi ile ile aliyoumbwa nayo, aliyochaguliwa na Mola wake, huzeeka ni mkubwa mzuri, hata miaka 70 80 ngozi yake inang'ara tu, haitepeti tepeti, haikauki kauki, haivimbi vimbi. Ona, huu wote ni uzuri. Hapa tumekawia kidogo kwa sababu ni muhimu sana. Vijana, wanaume, hata wanawake, usikubali kuolewa olewa tu na muhuni tu kwa sababu kanyooka mnene sijui nini, au ana mapesa au ni mtoto wa mfalme wa tajiri. Hapana, huyo anaweza kusumbua baadaye. Lakini kuna hili neno au sifa ya nne, walidiniha, na kwa dini yake. Ndiyo yule binti mmemsikia akisema, ikiwa Omar hatuoni, Allah si anatuona. Ili ni dini, imani. Sasa uzuri wa dini, uzuri wake, kama sijui kama tutaenda kwingine kwenye aya hadithi hii muhimu sana ndio inajenga nyumba zote, familia na nini na watoto na wajukuu wanapatikana katika nyumba moja. Sio maana yake hakutokutokea chokochoko, hapana. Hata mitume na manabii walikuwa wanapata chokochoko baina yao na wake zao, lakini patakapokuwa dini hapatokuwa uzito wowote. Hilo ndio neno nataka kufikia hapo. Palipo dini hapana uzito, kwa sababu kigombana kidogo ni suluhu. Kwanza hawatagombana magomvi ya kijinga kijinga, haiwezekani, itatokea hapo. Sijui nimekuona na mwanaume mwingine, sijui ile nimekuona na mwanamke, sijui nimekuona nimekushika. Hayo mambo hayapo. Alafu tena watu wa dini huwa na logic, yani wakati wa kuwaza kabla ya kupapukia tu matusi, shika mashati, kanzu kuchana, mieleka hapo mpaka polisi inaitwa kama Ulaya, polisi inaitwa mara moja na jirani, mbona wanagongana kwenye kuta, watauana. Ghafla polisi anagonga, anavunja mlango. Sio hivyo. Muumini bwana anachukua dini kwanza, ndio uhai wake. Si mnakumbuka hadithi tunasoma kila mara hapa katika dua za Mtume sallallahu alaihi wasallam, huipenda sana mimi. Anasema Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina. Ya Allah, Allahumma ya Allah, tutengenezee dini yetu, yani sio Qur'ani na sio hadithi zile, huku tayari mambo yameshakamilika. Ni sisi ndio tuna haja na tunalazimika kufuata ile Qur'ani na kufuata zile hadithi na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio vyao ndio vitufuate. Kuna watu wengine hawataki kusoma, hawataki kusikiliza mawaidha, hawataki kufuata mihadhara, hawataki kufuata madrasa, chochote, wako tu majumbani tu na simu zao. Na sasa zile aya na hadithi zitakufuata vipi? Halafu tena ikiwa utazikosa, na wewe uko hapa ardhini, umeumbwa na Allah kwa ajili ya ibada, na ibada zake Allah subhanahu wa ta'ala hutozijua mpaka upite kwenye Qur'ani, mpaka upite kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam sahihi. Hapo sasa kinyume chako ni ujinga. Ya Allah, tutengenezee dini yetu, maanake sisi ni Waislamu, lakini tuna matatizo katika Uislamu wetu. Hatufuati Qur'ani yako kama inavyostahiki, tukatii amri zako kama inavyostahiki katika Qur'ani, au tukaepuka makosa na madhambi unayotukataza pamoja na mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi ndio tuna matatizo, sio mafundisho. Mafundisho yale Allah alishukisha kuyatakasa, akatia saini kwamba alyawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekutimizieni dini yenu. Maanake Qur'an imetimia, na huyo mjumbe wangu anamaliza ujumbe wake, ataondoka. Kwa sababu mtu akishatimiza, hasa kama mitume wale lazima wafe, kwa sababu kama hawakufa kunaweza kutokea tatizo au hatari ya kwanza kusema tena mengine ya kujipinga pinga, na dini haifai. Mnaona vile Biblia zilivyo, sijui na mambo mengi, dini zingine zote zimeandika andika vitu, kuna upinzani, vinajipinga kweli kweli. Lakini angalieni Qur'ani, si maneno ya mwanadamu, kwa kuwa ni maneno ya khabirun alimun khabirun, ya mwenye ilmu zote na kujua habari zote, aliyoyasema pale ndani ya Qur'ani wakati ule yaliwafaa, ya wakati na wakati huu yanatufaa hadi yaum alqiyama. Na ndio maana na Allah akaweka ile inaitwa challenge, yani nini tuseme katika lugha nyingine ya Kiswahili tusemeje? Sijui Ustadhi Maka, challenge maana yake ni kwa Kiswahili? Hebu niandikie ustadhi.
Challenge.
Yani challenge. Allah aliweka challenge katika Qurani. Lau kama ingelikuwa ni maneno ya yule ambaye asikuwa Allah, changamoto eh? Shukran. Mngekuta ikhtilafu nyingi, tofauti nyingi katika Qur'an. Lakini wawe Waislamu wa hovyo, wawe wale wa jamaa wale wakafiri wanafiki, wamechuja wakachuja wakatafuta katika Qur'an kutafuta tu mgongano. Sasa migongano inakuwa katika ujinga wao wa kutokuifahamu Qur'ani, lakini sio katika Qur'ani wala sio katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa pana raha ya Uislamu. Kwa hiyo ndio maana Ar-Rasul sallama alipokuwa anaomba dua akasema, Allahumma aslih lana, sote umati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuanzia mimi mpaka na wengine watakao kuja baada yetu, tutengenezee dini yetu ambayo ndiyo mashikamano ya maisha yetu. Tumeumba kwa ajili hiyo, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukuumba majini na watu ila watuabudu. Na kila mara unamsikia Allah katika Qur'an anatanguliza majini, ya maashara aljinni wal ins, sijui nini. Yani aya nyingi zikiwa zina hivi viumbe viwili, Allah hutanguliza majini. Nikakaa nikachunguza, sasa kwa nini hata mahala pamoja sijaona anasema insi na jini, anaanza jini wal insi. Pengine kasema, pengine kasema majini waliumbwa kabla yetu. Unajua Iblisi min aljinni, ila Iblisi yule amemwona Adamu anavyotengenezwa, Udongo si umechangwa na maji ukawa tope tope katika udongo gani na nini mpaka kauka, anaenda na gonga gonga kimwili cha baba yetu Adam, kama vile kopokopo liko wazi. Huyu hanitishi huyu, nilikuwa nadhani mzito. Yule Ibilisi si Allah anasema idh qala rabbuka lilmalaikati inni wa idh qala rabbuka lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana min aljinni, katika surati Kahfi. Tuliwalazimisha malaika wamsujudie Adam, lakini Iblisi akawa yupo pale akakataa. Allah anamsifu kwamba alikuwa ni katika majini. Kwa hiyo sitafutii kwamba Iblisi alikuwa malaika, alikuwa nani? Iblisi alikuwa katika majini, maanake majini walitangulia kabla. Kwa hiyo tunaendelea, sio darasa letu la leo, na kuonjesheni onjesheni tu kidogo. Naam, kwa hiyo Mtume sallama hapa anasema fadhfar bidhati dini. Kwa nini ya Rasulullah tuchague wanadini? Na unajua kuwa Muislamu sio kuwa mwanadini. Uislamu ni mlango wa kuingia katika dini. Dini pana sana, ina mambo mengi. Dini kongwe tangia baba yetu Adam. Kwa hiyo Uislamu ni mpana, eh? Hata ukifanyaje hutoumaliza wewe. Sasa hapa ndipo palipokuwa na nini? Rasul akasema tena kwa ufupi tu, fadhfar, chagua. Mtume sasa akisha kukuchagulia, hata ukiwa ni mtu mkubwa, kijana, nani, utakuwa wewe fadhfar bidhati dini. Sasa ya Allah, na wakati mwingine moyo wangu umemili kwa mtu ambaye pengine nikimlea kidini ataleleka. Yawezekana. Wangapi wanamume walikuwa mafidhuli, wahuni, wakaoa wanawake wema, kwa yale mapenzi yao mume akabadilika akawa mcha Mungu. Na kinyume chake, wanamume wangapi walio wanawake wahuni, kwa kuwa aliona kuna tabia moja ya huyu katika mwanamke, utiifu. Huyu mwanamke ana haya haya na huzuni, huyu mwanamke pengine anatenda haya kwa ajili ya matatizo ya kidunia, hana mpango mwingine anaoona na imani yake dhaifu. Hebu nimuoe nimtoe katika usheitani, katika matatizo, huenda Allah akanijalia nikawa nimefanya juhudi na jihadi katika kumwongoza huyu. Na kweli wanawake wengi wameongoka hivyo, lakini ni uwanja unaoteleza. Waweza kudhani hivi akakukatalia, itakuwaje? Mwisho ni kuachana. Sasa haiwezekani positive na negative viishi pamoja. Haiwezekani ijabu na salbi pamoja, haiwezekani. Hivyo vinakutana kwenye huu umeme tu tunaopata paf, ni waya mbili, mwanamume na mwanamke, positive na negative ndio vinaleta umeme. Ama kwa mwanadamu haiwezekani, ni shari na vita mpaka siku wataachana. Kwa hiyo Ar-Rasul akasema fadhfar bidhati din. Adini sasa hapa maana yake, hebu mchague mcha Mungu, sio tu kwa dini, kanzu na kofia na jilbabi na nini, hapana. Hebu angalia zile kanzu zake, zile kofia zake, zile ndevu zake, zile jilbabi zake, zile ibada zake, zile ni kwa ajili ya mapenzi ya dini. Ukikuta ni hivyo, basi dini haizeheki. Tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dini haizeheki, dini haichoki, haichoshi, dini haibonyei, dini haikongoki. Din hadi kufa kwako, din inakulinda, inakuondoa katika uhai wa dhiki, tabu, shida za kidunia, inakutia katika ulimwengu wa imani, ulimwengu wa wacha Mungu, ulimwengu wa malaika, ulimwengu wa kiroho, ruhaniyat. Unakwenda unaitembelea pepo na wewe hujaiona. Unachukua zile aya za Qur'ani na sifa za pepo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisifu pepo alivyoona, akaja akamwambia la, kuna starehe, sio mambo ya kawaida jamani. Wewe chukua sasa, kama vile masahaba walikuwa anakuwa anawasifia pepo mpaka wanaona kama ona dakika moja, ya Rasulullah, nifanye nini niingie sasa hivi? Wewe leo ukitoa darasa kuhusu pepo, hamalizi bwana, angetuambia mengine. Sasa kama hatukujua kule tunakokwenda, utamu nzuri, starehe za peponi na adhabu, mateso ya moto jahannam, hiyo dini itatusaidia nini? Hatutofika. Kwa hiyo ikiwa utachagua kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwana dini, chungana tu dini yake isishuki ikaharibika au ikapungua ile imani iliyokuvutia kwake, ilimfanya mwanamke mtiifu, mwanamke msafi, mwanamke mpole, mwanamke mwenye busara, mwanamke mwenye kushirikiana na wewe, hana kinyaa, au kiumwa anakushughulikia vyovyote vile unavyostahili kupata. Yani taribati ya daka, utakuwa umeneemeka. Na kauli ya taribati ya daka ni kwamba Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alifananisha mikono ya mtu kwamba ikineemeka ni kama vile mtu ametumika, amepewa mshahara wake, anaopokea na nini? Na miguu na mikono, na mikono. Yani anaona raha kuwa yuko na mshahara sasa, siku zijazo zitakwenda vizuri. Ni mikono imetumika na mikono imepokea malipo yake. Kwa hiyo mikono hii miwili ni viumbe muhimu. Angalieni hata kutawadha, ukiwa umekatika mikono utatawadhishwa. Aliye katika mikono atatawadhishwa, hawezi. Au anauma madonda mikono, hawezi kutawadha, hawezi kufanya kheri yote. Halafu tena mkono wa kuume huu una kidole kimewekwa kwa ajili ya shahada, kinashahidilia ashhadu an la ilaha illa Allah. Kauli namba moja katika kauli zote zinazopatikana mbinguni na ardhini. Kwa hiyo mikono yako inakusafisha uso wako, inakutengeneza na kupa tahara na usafi wa mwili wako. Mikono yako ndio inakutengenezea kinywa chako kisitoe harufu mbaya kwa wale wanao shirikiana na wewe karibu yako. Unaona kuna watu wengine wanatafuta, tufanyeje bwana, ni bosi lakini hakuswaki huyu. Mikono kwa taribat yadaka ay lamasatha at-turab. Kwa lugha ya Kiarabu cha zamani ni dua, yani mikono yako ishike udongo. Turab ni mchanga. Hebu sikia wapi uhusiano wa mchanga na dua, lakini ndio hiyo ilikuwa lugha, na hii ni fani ya lugha. Hatuna haki ya kubadili, bali tunaripiti vile vile, tunarudia vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasema katika Uarabu wake na Waarabu wenzake, na sisi tunafasiri kwamba utaneemeka, mikono yako itaneemeka, na mikono yako ikineemeka, wewe mzima utaneemeka. Hebu mtu somee audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, tabbat yada. Nana naweza kukamilisha hapa. Abi Lahabin, mikono miwili ya Abu Lahabi imeangamia. Je, kichwa chake hakikuangamia? Kwa kuwa imetajwa mikono yake miwili. Miguu yake haikuangamia, tumbo na kifua na mgongo? Sio hivyo. Hii ni lugha inachukua albadhi wa yuradu bihi alkulli, yani kiungo kimoja kinachukuliwa kinatolewa mfano mzuri au mbaya, lakini ni mwili wote unaokusudiwa.
Tumswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa mfasaha wa Waarabu mpaka akajisifu, ana afsahu al-arab, mimi ni mfasaha wa Waarabu, baida anni min Quraish, japokuwa niko katika Makureishi Waarabu wenzangu. Wa maana anna an-nasa yaqsuduna fi al-ibadati min al-mar'ati fi al-'adati min al-mar'ati hadhihi al-khisal al-arba' fahris anta ala dhati ad-din wadhfar biha wahris ala suhbatiha. Hii ni ibara ya mwandishi rahimahullahu taala, anatuambia maana ya kuneemeka kwa wewe kuwa na mwanamke mwema ni kwamba kumekusudiwa kuwa watu watakapokuwa katika tabia zao wanakusudia mwanamke mwenye sifa hizi nne, lakini wewe chungana, fahris ala dhati dini, chungana, tafuta tafuta, pekua pekua, uliza uliza, yuko wapi mwanamke mwema? Anasoma dini, anajitahidi ibada, usiku tahajudi anaomba ruksa, saumu anaomba ruksa. Huyu usiache, huyu ni mwenzako, anashirikiana wewe kwenda peponi, usimwache. Hivyo hivyo na mwanamume mwema usimwache wewe, hata akiwa na tabia zake ngumu ngumu. Hayo ni mambo mengine, kubaliana, vumiliana, muda ni mfupi tu wa kwenda akhera. Kwa hiyo wadhfar biha, utaneemeka kwa hizo sifa nzuri. Wahris ala suhbatiha, na chunga sana uhusiano wenu usifi, usiharibiki. Mmeona uzito wa hadithi hii jamaa? Hebu tusogee mbele kidogo nipumzike na mimi. Lakini kila mara naona kuna uzito wa hii hadithi. Tukielewa katika maisha yetu ya jamii, tumevunja kila ubaya, tumejenga minara ya uzuri katika majumba, katika familia, katika jamii zote, popote pale tutakapokuwa, Ulaya, Afrika, Amerika, popote pale, dini tuko nayo. Dini tuko nayo na ipo pale tutakapokwenda popote. Hakuna atakayekuja malkamati, oh, mimi sikuona dini ya Ulaya, oh, sikusikia dini ya Afrika, Marekani, sio hapo, amna. Hizo hoja zote zitavunjwa. Tunakwenda kwenye hadithi ya 365. Kabla ya hadithi hii jamani, hii hadithi tumeifahamu vizuri, neno limoja tu, naam, ili tuendelee.
Salamu alaikum.
Barakallahu fikum, nashukuru.
Naam ustadh,
Naam,
hili neno tarbati yada,
ongeza sauti kidogo.
hili neno tarbati yadaka,
Naam.
unaweza kumwambia mtu dua kwa hili, ukamwambia tarbati yadaka inshallah,
Hauwezi kumwombea dua kwa sababu hiyo ni sifa ya mtu itakayompata mtu atakayefuata haya. Sawa?
sawa.
Ni kama unamwambia mtu ukila utashiba, hautomwambia na kuombea kwa Mwenyezi Mungu dua ushibe. Sawa? Shukran. Haya sasa. Allahu Akbar. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لجبريل ما يمنعك أن تزورنا أكثر مما تزورنا؟ فنزلت وما نتنزل إلا بأمر ربك له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك. Hadi mwisho wa aya Ya 64 katika surati Maryam alayha salam. Rawahu al-Bukhari. Sikilizeni urafiki mwema. Hata Mtume sallallahu baina yake na Jibril kulikuwa kidogo lawama. Unajua mpenzi akikulaumu hakukashifu, kwa kuwa lawama inatoka moyoni, inakutakia wewe kheri. Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas, Allah muiradhi, na baba yake Abbas ibn Abdul Muttalib, alisema kwamba Annabi sallama alimwambia Jibril, qala li Jibrila, alimwambia Jibril, ya Jibril, ma yamnauka an tazuruna, ha? Ma yamnauka an tazurana akthara mimma tazurana, ewe Jibril, kwa nini haututembelei sana kama ulivyokuwa unatutembelea? Ha? Unasikia? Manake pengine mwanzoni mwanzoni wa Uislamu au wakati wamehamia Madina, Jibril akaja kwa wingi kumwekea sawa mambo. Mtume salama asikosei kosei. Baada ya kwamba mambo yamekuwa mazuri, Mtume salama kisha zoea uongozi, Jibril akawa haji mara nyingi tena kama kwanza. Hii hata wewe na mimi na yeyote yule, kama mna mapenzi na mtu, mlikuwa mnazoezana kutembeleana, halafu mara moja amekata mguu, bana, mimi nimemkosea nini bana? Labda nilisema neno baya au nilimfanyia kitendo kibaya. Unaanza kujiuliza maswali na shetani anakuja hapo. Sasa ndio Mtume sallallahu alayhi alimuuliza, mbona hututembelei sana kama ulivyokuwa unafanya kwanza? Sio Jibril aliyejibu, kwa sababu Mtume sallallahu alikuwa anadhani kwamba kwa kuwa yeye ni mwanafunzi wa Jibril alayhi salamu, wamekuwa marafiki, basi atamuona kama anavyotaka ya taimu anayotakia. Kumbe huyu Jibril ana mambo, huyu sio kiumbe wa kawaida. Na Mtume sema hakuwa anajua hivyo. Ana kazi nyingi, alikuwa na kazi nyingi mpaka leo Jibrili anashughulika katika zile risala au zile kazi nzito nzito za Allah, ila sasa hivi hatuzijui, ila tulizifahamu huko nyuma kidogo. Katika Qurani aya zipo nyingi zinamtaja Jibrili na nyadhifa zake, kazi zake. Basi aya Allah akateremsha aya akajibu, anajibu kwa nafasi ya yule Jibril kwamba wama natanazzalu illa biamri rabbika, yani Jibril anamsomea Mtume sallallahu alayhi wasallam kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Raha sana, ambia sisi, yani mimi Jibril kwa utukufu wake na nini, yajuzu hata wewe kujiita sisi. Watu wengine wanakuambia sisi rais, sisi bosi, sisi mwanani, sisi sio kwa njia au kwa namna ya kibri, hapana, kwa namna tu ya kujipa na wewe heshima. Lazima ujiheshimu kabla hujaheshimiwa. Kwa hiyo Jibril anajibu kupitia kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wama natanazzalu illa biamri rabbika, sisi Jibril, mimi au pengine malaika wengine pamoja na Jibril, kwa sababu sio Jibril peke yake alikuwa anashuka, lakini aliyekuwa anamzoea sana ni yeye, kwa kuwa ni mleta ujumbe, wahi, mafundisho, maelekezo kutoka kwa Allah, kumshushia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumfundisha na kumweka sawa. Kwa hiyo ni amri ya Bwana wako Allah ndiyo inatufanya sisi tuje kwa uchache au kwa wingi, mara chache au mara nyingi. Lahu, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mwenye kumiliki vyote, ma baina aidina, vilivyokuwa mbele yetu. Aidina manake tunaweza kusema mikono, Aidi ni mikono, yani mikono imetangulia kiwiliwili chote. Kwa hiyo mikono ina kazi kubwa. Mikono mnaona, lakini ni baina yadaika, ni mbele yako, mbele yetu, mwingine kwambia mbele zetu, sijui kama inasihi. Kwa hiyo Jibril anamwambia sisi kama malaika na mimi hatuji hivi hivi, kuna yale ya sasa hivi na yatakayokuja, wama khalfana, na yale yaliyokwisha pita nyuma yetu, wama baina dhalika, na baina ya nyuma na baina ya mustakbali. Hapa katikati pia mbele yetu hapa pia tuna mambo mengi kufanya, lakini sio sisi ndio tunataka tuyafanye, ni Allah jalla jalalu ndiye anayetuamrisha, kwa sababu ndio mwenye kumiliki time zote tatu. Time, muda uliopita unamilikiwa na Allah. Muda wa sasa hivi unamilikiwa na Allah, sio wangu wala sio wako, na muda ujao sio kabisa wetu. Yani hapo ndio hatujui kama tutafikisha dakika moja baada ya dakika hivi au saa moja baada ya saa hii. Basi Mtume salama akaelewa, akanyamaza, hakurudi tena kudai, lakini alikuwa ana shauku tu ya kumwona Jibril sana, anampenda sana. Na sisi lazima tuwapende watu wema kama hivi. Mtume salama anatuonyesha mifano kufikia kumpenda Jibril kiwango ambacho anamlaumu, bwana, mbona sikuoni tena kwa wingi kama zamani? Na hivi tukifanya tutakuwa tunamsikilizisha mwenzetu ambaye alikuwa anatuzoeza mapenzi na sisi tunamzoeza mengine, tunabadilishana mapenzi. Nilikuwa naona watu nyumbani wanamume wawili bwana, mmoja alikuwa ni babangu mdogo marehemu, mwingine alikuwa ni rafiki yake, wanakaa mitaa yani mbali mbali, lakini siku wanakutana, huyu anakwenda kumtembelea huyu na yule anakwenda kumtembelea yule, basi wanashindikizana mpaka utadhani hawatoachana. Wanakwenda wanashindikizana mpaka kwa yule, na huyu anarudi kumshindikiza tena huyu mpaka kwake. Tulikuwa tunaona kama sinema, lakini ilikuwa ni alama ya mapenzi makubwa. Watu wanashindwa kulala nyumba moja, kwa kila mmoja ana mke wake au mume wake, familia na kila kitu, lakini nyoyo zao zimeungana, nyoyo zao zi pamoja na fikra zao, japo viwiliwili vitakuwa mbali mbali. Hadithi hii imesahihishwa na imamu wetu Al-Bukhari. Tumebakiwa na dakika ngapi? Moja. Allahu Akbar. Basi kuna vyombo vingine vimebaki huku katika hadithi zijazo. Tunamwomba Allah jalla jalaluhu Jumatatu ijayo tujaliwe kuzisoma, kwa sababu zinasindilia kabisa na au kushindilia haya tumekwisha kuyasikia, kwamba utamu wa kupendana kwa ajili ya Allah hauna mfano katika maisha yetu sisi Waislamu. Tukimwomba Allah jalla jalaluhu atujalie tuwe tumefahamu na tutie katika matendo haya tuweze kufaulu duniani na akhera. Allah akubarikini, akujalieni kila la kheri. Wenye maradhi waondokewe na maradhi, wenye dhiki za pesa Allah wajalie pesa za halali, wenye mitihani katika familia Allah warahisishie mitihani yao iondoke, ikiwa ni familia ya wazazi, ndugu, rafiki, watoto na nini na wajukuu. Hivyo hivyo wenye kutafuta karatasi za kuishi huku Ulaya wakiwa ni kheri kwao, basi Allah warahisishe wapate karatasi. Wale hawajaoa hawajaolewa, hadithi hii iwe mbele yao, wakipata wanamume wawachunguze, wakipata wanawake wawachunguze. Ikiwa watakuwa na dini, basi wanakaribishwa na dini, waowe Na waweze kuolewa ili Allah wape maisha mema duniani na mema akhera. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum. Karibuni dakika moja.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ujambo shekhe wetu kipenzi,
Alhamdulillah, pole pole, hatujambo, pole pole. Hofu kwenu huko?
tupo salama alhamdulillah.
Naam,
Nilikuwa na swali tunafahamia kwamba Jibril alayhi salatu wassalam kazi yake ilikuwa ni kumfundisha Mtume wa salama na kumtumia wahi, na kazi nyingine alikuwa nayo ni ya kuhilikisha watu, kuhilikisha karne.
naam.
Mathalan, karne ya kaumu Lut inasemekana Jibril alayhi salatu wassalam alichimba kwa bawa lake limoja akaipandisha mbinguni, alafu mawe ya moto wa Jahannam yakawa anatupia, alafu akaigeuza chini juu pakawa chini. Ndio ilikuwa kazi yake. Swali langu ni hili sasa, je, katika karne hizi Jibril alayhi salatu wassalam kazi yake ni ipi? Kazi yake ni ipi? Je, ni hizi gharka tunaona panatokea mfuriko wa maji, yeye ndo anasababisha kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Panawaka moto huko Marekani, tunaona inakuwa ni moto ambao Jibril labda kwa amri ya Mwenyezi Mungu umetoka Jahannama. Ndio nimetaka nijue kazi ya Jibril hasa ni ipi.
Kwa kweli leo sikumzungumzia Jibril na kazi zake alayhi salam. Pengine wiki ijayo kidogo tutamjua Jibril ni nani alayhi salam. Kwa ufupi tu ni kwamba yeye anatumwa na Allah wakati wote, Allah anaamua kama aya hivi inasema, na kutimiza yale ambayo Allah anataka yatimize. Sio kazi yake ni adhabu tu au ni miujiza tu. So, na miujiza mingi ya mitume na manabii, Jibril ndo alikuwa pembeni pale anawasaidia kwa amri ya Allah, miujiza inatimia. Kwa hiyo kazi zake haikuwa tu kuangamiza, bali pia kuwasaidia mitume na manabii. Hata wacha Mungu hatuwezi kujua tu, lakini kuna vitu vinaitwa sio miujiza. Miujiza ni hasa kwa mitume na manabii, lakini kwa wacha Mungu kuna vitu vinaitwa karamati. Karamati ni maajabu yanamtokea mtu, au anasema neno linakwenda linakuwa kweli, linafanyika, au anaomba dua inapokelewa. Mtu kama anaomba vizuri dua zinakwenda, au ameombea watu vibaya kweli ubaya unaopata. Au kama tunavyosoma katika baadhi ya visa vingi vya ukweli, Misri miaka ya 60 kulikuwa mtawala anaitwa Abdul Nasir, Jamal Abdul Nasir alikuwa anaadhibu sana mashekhe, hadi katokea shekhe mmoja amewekwa jela, wakamnyima mbwa mkali ha? Chakula, akawa na njaa na kila kitu, wakawa wamemtayarisha watamfungua aingie katika jela ya shekhe amtafune shekhe amalize. Visa hivi mashekhe walikuwa wanavizungumza. Shekh Abdul Hamidi Kishki, Allah mrehemu, alizungumza hizo habari na yeye hawezi kuzungumza uongo. Kwa hiyo anasema mbwa ilipofunguliwa ingizwe katika chumba kile shekhe amefungiwa pamoja na njaa yake yote na ukali wake na nini, akamkuta shekhe anaswali amesujudu, mbwa akakaa pembeni, hakumgusa shekhe. No. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya historia za ukweli kuonyesha kwamba yule mbwa kwa nini asimudhuru, Ina maana pale palikuwa malaika anamzuia yule mbwa asimdhuru. Ni nani? Wallahu alam, kwa sababu malaika ni wengi, na yeye Jibril alayhi salatu wassalam ndiye chifu wao, ndiye bwana mkubwa wao, lakini yawezekana akawa ametumwa yeye kuja kumsevu yule imamu, au katumwa malaika mwingine. Kila malaika na nguvu kiasi ambacho walichojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam.
Naam, Sheikh, shukran, barakallahu fik.
Nashukuru sana. Naam, tumemaliza, tusome dua, tusome dua. Naam, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walahum wa man ba'dahum waj'alna minhum ya arhamar rahimin. Tujalie katika wafuasi wema watakaokutana na mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam peponi, sisi na watu wetu katika familia zetu, tupe mwisho mwema hadi peponi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.